Karibu kwenye simulizi za Dizo, na hii ni simulizi yetu ya tatu. Karibu kwenye huzuni yangu. Ilipoishia hapo, angalau kidogo Irene alianza kupunguza ile hasira yake na kuketi kwenye kiti. Muda huo Kevin akaanza kuondoka taratibu, huku akiwaacha wawili hao wakiwa wamekaa mezani pamoja, kila mmoja akimtazama mwenzake kwa jicho la kuibia. Kwa namna ulivyonitendea leo, sikutarajia. Licha ya kwamba nimekawia kuja hapa, sikai hata kama ni mimi nilichagua eneo hili, ninaondoka. Baki na mhudumu wako, aliongea Irene, wakati huo akibeba mkoba wake mkononi akiwa tayari kwa kuondoka. Hii hapa, endelea nayo sasa, ikiwa ni sehemu ya tatu. Wale waliokuwa jirani walistaajabu yote yaliyokuwa yakiendelea, kwa kuwa ilikuwa ni ghafla yote yakitokea, na kila mmoja alikuwa akivutia upande wake kuonyesha kwamba yupo sahihi kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya kwa wakati huo. Hakuna ambaye alikuwa akikubali kushindwa. Ule msemo wa wahenga kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani uliwapita kando hawa wawili. Ubabe wa kila mmoja ulikuwa unatumika. Irene alikuwa amedhamiria kuondoka, hakutaka kurudi nyuma kwa wakati huo, zaidi ni kumwacha George mwenyewe katika eneo ambalo alichagua wakutane. Ashura alipigwa na butwa kwa kuwa hakutarajia hayo yangetokea kwa wakati huo. Ni wachache huonyesha sura mbili kwa wakati mmoja, ile ya kufurahi na kukasirika, kisha maisha yakaendelea kwa kubaki upande mmoja. Lakini kwa Irene pande zote mbili, kufurahi na kukasirika, kisha anaamua kuondoka akiwa amefurahi na kukasirika kwa wakati mmoja. Patamu hapo. Hapo lazima ujiulize kama yupo sehemu gani, amefurahi, amekasirika. Kevin alikuwa anadhani kwamba ameshamaliza kazi yake ya kuweka suluhisho kwa wawili hao ambao walikuwa wamepishana kauli kwa muda, hivyo hakutaka kurejea nyuma kufuatilia kipi ambacho kingegotea na kipi ambacho kingetoka. Aliendelea kuzungumza na marafiki zake kwenye meza moja walioichagua katika hoteli ya Lutilage. Alishangazwa na namna ukimya ulivyotawala kwenye eneo hilo ambalo lilikuwa na kelele wakati ule akiondoka. Aliamini kwamba tayari kesi ya George na Irene imekwisha, muda wowote ataletewa bili ya vitu alivyotumia. Akamimina kinywaji kwenye glasi, nyama choma mkononi. Kama kawaida, furaha ilitawala. Ni Ashura kwa mara nyingine tena alikuwa mbele yake. Macho yake yalionyesha ni mwenye wasiwasi mwingi. Hapo Kevin aliongeza umakini kwa kumtazama na kumkopesha masikio yake yote mawili ili ajue kile ambacho kinakwenda kuzungumzwa kutoka kwa binti huyo, kwa kuwa hakuwa kwenye hali ya kawaida. Kuna tatizo limetokea pale ulipotuacha, nadhani wewe unaweza kulitatua kwa wakati huu, aliongea Ashura akimtazama Kevin. Wamepigana nini au? Niambie, bili imekuwa kubwa, unadhani nitakukimbia? Naomba uniambie tafadhali, aliongea Kevin. Twende ukaone ambacho kimetokea pale, hakika huwezi kuamini, ni maajabu, ni maajabu kweli kweli. Haya yote yaliyotokea sitaki kuamini kama sababu ni mimi, alijibu Ashura. Wewe tena umekuwa sababu? Haya kweli maajabu, alisema Kevin, safari hii akinyanyuka kwenye kiti na kuanza safari kuelekea usawa wa meza aliyowaacha George na Irene. Wakati wanaikaribia hiyo meza, Kevin alimuona George akiwa amesimama huku Irene akiwa hajaonyesha nia ya kukaa. Kwa mara nyingine yeye alikuwa anafikiria kuondoka kwenye eneo hilo. Vinywaji na nyama choma iliyokuwa mezani hakuna ambacho kilikuwa kimeguswa. Hiyo ilikuwa inadhihirisha kwamba kila mmoja alikuwa akipambania ushindi kwa namna yoyote ile, lakini hakuna aliyekuwa akambulia ushindi wala maumivu kwa muda huo. Ngoma ilikuwa ni bila bila.
Kevin alipofika hapo alianza kumsabai Irene kwa namna nyingine tena, licha ya kumpa salamu mara tatu bado hakujibiwa. Zaidi ya binti yule alikuwa akimtazama kwa hasira muda wote alipokuwa akisalimiwa. Habari za muda Irene, habari za muda Irene, habari za muda Irene. Kulikoni tena? Mbona vinywaji na nyama zote zinapata tabu hapa? Kisa nini? Alihoji Kevin. Ndugu yangu, we acha tu, haya nayo yatapita, maana mambo ni mengi na muda ni mchache, alijibu George. Umerejea? Bora sasa. Ninasemaje? Huyu ninamwacha hapa na sitarudi. Ameniudhi, ameniudhi. Wewe kanaye hapo hapo, mtaelewana tu, aliongea Irene akianza safari kutoka pale alipokuwa. Haikufahamika anaelekea wapi. George alivuta kiti na kukaa taratibu, kisha akapiga ngumi kwenye meza puu kwa hasira, nyama zikiwa zinataka kudondoka. Kevin hilo alilijua mapema, aliziwahi na kuzikamata kwa umakini vile vinywaji. Ashura alishika glasi, ikawa ni hali kwenye meza hiyo. Huu ni mwisho wa sehemu ya tatu. Tukutane katika sehemu ya nne kwenye simulizi za Dizo. Simulizi inaitwa Karibu Kwenye Huzuni Yangu, utunzi wa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be, Usuka kwa bibi.